Wasalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka, sasa linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani. Nakwambia atanijua mimi nani. Tuwezi kuendesha mpira kusalitiana salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Jamani, nyinyi mlisikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukawa tunaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Na kweli sisi watu kupata pre-season nzuri. Corona iliathiri wachezaji wetu, it's true. Hatuna shida haya, tumetolewa. Sasa timu imeimarika. Wote nyinyi mmeimarika, sisi tumeimarika. Tulipokutana ikawaje? Haya niwaambie ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nimetaka nilisema hivi maksudi bila kuingilia maisha binafsi ya watu, na nimekemea jambo la kimpira ambalo mimi linanikera kwa sababu na mimi mwenyewe lishanitokea mara kadhaa. Mambo ya hovyo hovyo yanazungumzwa, mambo ya hovyo hovyo tu. Wachezaji kadhaa wameathirika na hili jambo kiakili. Wengine walitamkwa kwenye maredio, kwenye ma TV. Huyu mchezaji unadhani akiondoka anaondoka na kitu gani kifuani? Yanga uzuri wake wakisema no no. Yanga hawana mambo ya hii chupli chupli, si mchezaji kasali hawa akikwambia wewe utoke hapa unaotoka. Yanga waliwahi kufukuza timu nzima na babangu akiwemo. Timu nzima. Tena sio timu. Jamani, jamani. Nyie sisemi kwa sababu yule babangu, ulizeni kuhusu Sunday Manara. Yule mtu kwa mpira, hawa labda mara 100 yake au mara 1000. Walifukuza, hawakujali Sembuli, Dilunga, Sande, Kapera, Tenga huyu alikuwa mwenyekiti wa TFF. Wote na viongozi. Marehemu Mzee Mangara Tabu alikuwa na heshima kubwa mjini, mwenyekiti wa Yanga, alafu anaongoza ile zamani naita sijui ni Tanzania Press kwa kitu gani ile mambo ya uchapaji. Ye director general, yani sio mtu mdogo. Yeye na timu yake wakaenda wakafungua pani. Hawakucheza cheza. Lakini nyinyi mnaitana wasaliti bado mmo. Nyinyi shughuli wasaliti bado wamo. Leo nasikia masikio jamani, nawashukuru sana, tukutane. Tuna kitu tunataka kufanya. Kuna issue ya promotion ya mechi hii. Tutakupitia social media zetu kuanzia leo, kesho, leo tutakuwa tunatoa zawadi kila siku mpaka siku ya Ijumaa za tickets na jezi. Na nimewambia wenzangu kwenye idara, lazima tu inspire sasa washabiki wapya. Mimi sina shida, watu wa Yanga wapo. Yanga ukiacha zile takwimu zilizotolewa kule Voice of Lalini za milioni 40, Yanga ina washabiki kweli wanaojulikana kwa data wasiopungua. Maana sisi hatuwezi kufanya chupli milioni 40 na maana ndio nchi nzima. Lakini kwa Tanzania sisi hatupungui milioni 20 mpaka 25. Hao wapo. Kwa hiyo tunahangaika na kuna kundi la watu ambalo lenyewe halijafanya maamuzi ya kwenda kuwa mshabiki wa aidha Azam au Coast au Young Africans. Wapo watu bado mpaka leo. Hawa lazima tutengeneze strategic plan, tena rolling. Rolling unajua maana yake? Endelevu. Yaani rolling strategic plan ya kuwin masa ambayo yenyewe iko. Kwa hiyo moja zawadi tutakazozitoa tunajielekeza kuwa inspire, kuvutia washabiki wapya ambao watakuja kuisupport club hii. Hii ndio club ya watu, People's Club. Hii ndio club ya wananchi wa nchi hii.
Hii klabu ndio iliyoshiriki harakati za kumuondoa Richard Turnbull na Edward Twining kwenye ikulu ya Magogoni na wenziwe. Hii ndio klabu ambayo ofisi yake ilitumika kama sehemu ya harakati za kulikomboa taifa hili. Adhimu kabisa. Hii ni klabu ya watu, People's Club. Sio klabu tu imetoka toka, imeanzishwa so baadaye mnakaa sokoni mnacheza bao hii nayo history ya nchi hii. Big history. Nyie vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoiandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa. Na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia, wa Young Africans walikwenda Zambia kuungana na chama cha UNIP. Wakapeleka makomando kule, vijana wanaharakati kutoka Young Africans kwenda kuikomboa taifa la Zambia. Na ndio maana heshima ya uwanja wetu tumempa marehemu pale rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda. Wewe unakaa unataja tu Yanga, mimi timu yangu kubwa, timu yangu wapi ukubwa unao wewe? Kubwa kuliko Young Africans. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.